Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Itatumika kwenye michezo kwa wanafunzi wa shule za serikali, primary na sekondari. Lakini kwa ratiba itakavyopangwa, kama kutakuwa na private schools ambayo inataka kushiriki au kutumia viwanja hivi, ruksa, lakini itabidi watoe kidogo kwa ajili ya matunzo, watoe kidogo fee kidogo, not free of charge, a reasonable fee, yes, kwa ajili ya kupromote sports.
Nayo yeah, lakini fee reasonable. Yeah.
Kwa hiyo maneno msije mkajichukulia tu kwamba hapa ni free. Kwa maanake mashule ya wenzetu yana ada nyingi kubwa, wana hela wale, wakawa wanaleta wanafunzi wao kila siku hapa, wanaharibu hizi nyasi zetu bila kuwatoza chochote, kwa sababu na sisi tunahitaji kuwajibika kwenye utunzaji wa nani, kufanya mazoezi, walipa kidogo.
Yeah. Hata hizi timu kubwa sasa kuja kufanya mazoezi hapa lazima walipe. Yeah.
Kwa hiyo tutatumia hii hapa kuwaleta wanafunzi wote wa jiji hapa nani Ngarenaro. Kwa hiyo na kwenye budget si kama wameweka, niliwaambia waweke hata basi tatu, tuanze na basi moja, kusta moja kila mwaka, yes, kwa ajili ya kuwa feri wanafunzi wetu kutoka kwenye mashule yao kuleta hapa.
Ndio kwa ajili ya kuleta Ndio. Pia tu unakuta basketball, unakuta volleyball, unakuja netball, unakuta football, na nyie akili yenu yote imelengwa kwa watoto wa shule, kwamba tulipoamua kuwa na shule za sekondari za kata, bahati mbaya hatukwenda na sharti kwamba unajenga shule na kiwanja.
Netball.
Kwa hiyo na vile vile wazo lako la kuwa na mabasi kuleta vijana hapa tunanunua polepole, kwa kweli ni wazo zuri sana. Sasa shule za serikali hazitatofautiana na shule za watu binafsi kwa upande wa vifaa.
Ndio.
Hongereni sana. Mimi nitoe wazo tu kwa upande wa wizara.
Shukrani.
Sisi tuna viwanja vikubwa nchini viwili. Sasa kuweka nyasi bandia zitakazotusaidia sana tena sana.
Ndio.
Inaweza kupigwa tahalaiki hapa gwaride, kesho asubuhi kuna mechi, hamna shida. Na kwa kweli, lakini kwa initiative mliofanya sasa hivi nawapongeza sana. Lakini la pili ni waombe mtafute mtaalamu, wataalamu wetu wa ujenzi na ubunifu wa majengo, hebu watusaidie namna ya kuweka viti hapa kwa kila mchezo. Kwa mfano nimefurahia sana upande wa netball, tayari mazingira ya viti yameshawekwa. Kwa mfano hii sehemu yote hii, ukiweka viti huna shida. Na hata tuta improvise kidogo na pembeni kule huku na huku, kuna viti una washangiliaji wa kutosha. Upande wa mpira wa miguu nimeona tayari nimeweza kuweka kuna viti vya zege pale, havitoshi, hivyo ni vya mbele, lakini tunatakiwa pengine tuwe na ngazi moja mbili, watu wakakaa kule upande wa pembeni, lakini pale tuna viwanja muhimu viwili. Tunafikiri hiki kiwanja nafikiri ni bora kupita vyote, na umeeleza mwenyewe, hata ile sehemu ya kufanyia mazoezi warm up hamna, sijawahi kuona mimi mwenyewe. Sijui kama wenzetu Simiyu nao wameanza kujenga juu, sijui kama wamekumbuka hapo. Hawajakumbuka. Maneno wamefanya kazi kubwa sana. Umewazidi wenzako Kikwete na mkurugenzi, maana wewe ndio mtaalamu, mnashauri. Sasa hapa bila kuwa na sehemu ya watazamaji tunashusha hadhi ya hivi viwanja. Kwa mfano ile pale katikati atutolee watu wa kuangalia basketball, watu wa kuangalia hapa ikaeje, sitting arrangement iweje?
Volleyball.
Kwa kweli Arusha
Wonderful.
mmevunja rekodi, hongereni sana. Nimetoka kuangalia kile kiwanja kingine, ni initiative ya sekta binafsi, nayo kwa kweli mkurugenzi, nimeiona ule uwekaji nyasi sio mchezo, lakini nyasi zilizoweka ni zile ambazo baada ya muda mvua ikiisha patapukutika. Ndio maana wametakiwa wachukue nyasi hizi sasa Bermuda, ni nzuri sana hizi, zikisha shika zinakaa. Shida tu ya hii ni utunzaji. Utunzaji. Sisi uwanja wa Taifa tunazo hizi, kila baada ya mechi inabidi kwa kweli mabomba yetu yaliyo chini yale yanyanyuke yamwagilie uwanja mzima, Lakini baada ya kufanya hivyo yanakuja tena yanamwagia dawa. Ni rahisi sana kushika bakteria.
Hapa mkandarasi ametuwekea tenki mbili, ya juu na ya chini.
Amefanya vizuri sana hapa.
Na haya maji
Tukiwa hata zile spring za mabomba zile zinaingizwa, zinamwagia maji, naweka kidogo safa na dawa zingine kuchanganya.
zitakuwa ya
Na mimi na uhakika yule meneja wetu wa uwanja wa Taifa atatusaidia sana, tutaweza tukamleta hapa hata kwa muda kuhakikisha kwamba hizi nyasi zinadumu kwa zaidi ya miaka miwili mitatu. Lakini tukipata nguvu tuweke tu nyasi bandia hapa. Gharama ni ya mwanzo kubwa, lakini baadaye kwa kweli na zinakaa miaka 10, kwa miaka 10, 12 bila uwanja wa Uhuru tumekalisha miaka 12. Imebidi tuweke mpya baada ya sasa kujitutumua kwamba tuna host AFCON, tunakuwa wenyeji wa AFCON. Wakaja wataalamu wa soka wakasema, yani kabla hata mjafungua mdomo kuomba, ondoeni nyasi hizi hapa, hizi zimechoka, zimechoka. Kwa hiyo tuondoe, lakini tumeweka mpya, zitakaa pale zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo hongereni Arusha kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Nashukuru sana. Mchezo wa soka hauchezwi kwenye ofisi, kwenye majengo, ni viwanja. Tuna tatizo la miundombinu ya viwanja. Kila mkoa nikienda nasisitiza, nimefurahi Manyara, mkoa wa Manyara. Hamuelewi ni jinsi gani mmechochea wenzenu. Manyara, mkuu wa mkoa anasema piga ua mwaka huu lazima uwanja pale ujengwe. Kwa hiyo naye ameona kazi inayofanyika hapa. Na hii sio uwanja wa kawaida tu.
Kwanza ameyapokea yale yote ambayo yalikuwa ametoa ushauri kwa Mheshimiwa Waziri, na kama mnavyojua tunaendelea na mchakato, na kama mlivyoona uwanja wetu umefika 80% ya ujenzi. Ule ushauri wa Mheshimiwa Waziri mkurugenzi ameupokea na ameahidi kufanya kazi kama mlivyomsikia mwenyewe. Na tunataka kama tulivyofanya tufanye iwe ni uwanja mchangamano wa kipekee katika Tanzania. Achana na zile nyingine sio JK Park sio, lakini huu wa Arusha tunataka uwe mchangamano wa kipekee katika Tanzania nzima, kwa sababu kama mnaona tuna michezo sita humu ndani.
Mchezo gani na mchezo gani?
Kwanza tuna pitch ya football kama mnavyoona, alafu tuna mchezo wa netball, tuna mchezo wa volleyball, tuna mchezo wa basketball, na kama tulivyozungumza pale kuna multipurpose. Pale kwenye volleyball unaweza kucheza lawn tennis. Na vile vile pale kwenye ile michezo ambayo unaona yote mitatu, viwanja vyote vitatu vile, kuna vile miwanja inaitwa indoor stadium. Kwa hiyo unaweza ukacheza handball, unaweza ukacheza volleyball, unaweza ukacheza chukbo, mchezo mpya kabisa, na unaweza ukacheza basket.
Tuambie umuhimu wa hivi viwanja katika kukuza vipaji katika michezo mbalimbali.
Umuhimu wa hivi viwanja sasa, kama tulivyokuwa sisi halmashauri ya jiji tumejiwekea mikakati ya halmashauri ya Arusha kuweza kulea vipaji. Tunatumia hizi shule mbili. Tuna shule yetu ya msingi pale, shule za msingi ziko mbili pale, na tuna shule yetu ya sekondari ile, ambao hapo tunaweka bweni. Tutaweka bweni kwa ajili ya watoto. Tutafungua Sports Academy ya halmashauri ya jiji la Arusha, ambao watoto watakuwa wanalala hapo, wanasoma hapo, wanakuja wanacheza hapo. Kwa hiyo wachezaji wote wa michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA watakuwa wanatoka katika hizi shule zetu tatu. Tutakuwa tunakusanya, wanakuja wanalala hapa, wanacheza na wanafanya mazoezi hapo kwenye viwanja vyetu hapo.
Mtu anaweza kajiuliza huu uwanja unaweza ukafaa kucheza mechi kubwa kubwa ama ni uwanja ambao
Unajua, kwa mujibu wa sheria za FIFA ambao ndio wasimamizi wakuu wa viwanja, viwanja vinaanzia mita 90 mpaka 120. Kwa hiyo huu uwanja unakidhi kabisa kuchezewa football. Zile ni vipimo, kuna uwanja wa 120, kuna uwanja wa 100 na kuna uwanja wa 90 na kuna uwanja mpaka wa 80 kwa ajili ya junior. Ni sasa vipimo vya mpira. Kuna 45, sio kuna 55, na viwanja vinakwenda vile vipimo vya uwanja vinaendana pamoja na vipimo vya mpira.
Okay, sawa. Tukiangalia kwenye msimu uliopita wa UMITASHUMTA, jiji la Arusha ilifanya vizuri kwenye mchezo wa volleyball wa watoto wenye ulemavu, na kwa hapa kwenye hivi viwanja tuna kiwanja hicho.
Ulemavu ya. Vipo tena, viko vitatu. Kama nilivyosema, vipimo vya uwanja wa goalball vinaingiliana uwanja wa basket, vinaingiliana uwanja wa volleyball, vinaingiliana uwanja wa netball. Kwa hiyo tuna uwanja vitatu vya goalball kwa ajili ya watoto walemavu.
Matazamio labda kukamilika, unatarajia kukamilika?
Mwezi wa 6 ndio utakuwa umekwisha kabisa, utajengwa pamoja na jukwaa lake pale.
Asante. Kwa majina naitwa Samuel Hudson Mpenzu, mwamuzi mstaafu wa FIFA na mkufunzi wa waamuzi Tanzania ambaye anatambulika na FIFA na CAF. Katika ziara hii ambayo Mheshimiwa Waziri amefanya ndani ya jiji letu au mkoa wetu wa Arusha, tunasema ilikuwa na mafanikio, kwani ameweza kupitia viwanja viwili ambavyo vipo kwenye matengenezo. Kuwepo uwanja wa Nyota ulio katika maeneo ya Unga Limited Sinoni, ambao wenyewe umeshamalizika na umeanza kutumika, Pamoja na uwanja unaojengwa katika shule ya Ngarenaro ambao unajengwa na jiji. Nikiwa kama mtaalamu, viwanja vyote hivi naweza kusema kwa njia moja nyingine vitapunguza ile shida au matatizo ya viwanja ndani ya mkoa wetu wa Arusha, especially katika jiji hili la Arusha. Viwanja hivi kama unajua vimejengwa mahususi kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo tunapokuwa na training pitches zote zinakuwa ni mahususi au mahususi kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya mafunzo na kuwajenga.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.